Kwa niaba ya kundi la madereva bajaji Tunduma, tumekuwa tukitoa changamoto zetu nyingi sana kwa viongozi mbalimbali, lakini changamoto hizo zimekuwa hazifanyiwi kazi na badala yake kinachofuata ni adhabu, kuwekwa ndani, shida mbalimbali kwa vijana wangu huko barabarani, kitu ambacho kinapelekea sisi tunakosa imani kwa wale wanaokuja kuchukua kero kwetu. Hili ni tatizo kubwa sana mheshimiwa, na hapa tunazungumza tunaamini kesho huko barabarani kutawaka moto. Naomba uliangalie kwa undani swala hili. Lakini la pili mheshimiwa, kundi la bajaji ndio kundi la kwanza kwa kijana kujitafuta ndani ya mji wetu wa Tunduma. Nimekuwa nikilizungumza kwa viongozi mbalimbali, lakini bado alichukuliwa uzito. Kijana anatoka alikotoka, anakuja ndani ya mji wetu wa Tunduma, akili yake, kila kitu chake anaamini ili atoboe lazima aingie ndani ya kundi hili la bajaji. Kwa siku sisi tunapokea watu watatu, wawili, mmoja na hata wanne. Kwa kifupi, kundi hili linabeba vijana wengi sana.
Yaani nini kinafaa? Wanaambiwa wamefanya nini?
Yaani tunapokuja kutoa kero zetu kama hivi, tunaweza tukamgusa labda jeshi la polisi.
Aha. Eh.
Yule kiongozi anayechukua kero zetu akiondoka, huku nyuma hakuna kero inayotatuliwa kati ya kero tulizozitoa, badala yake tunarudi kupata shida barabarani kwamba tunaonekana tunaongea sana.
Aha. Sasa naomba leo nilitolee ufafanuzi kabisa. Naomba nilitoe ufafanuzi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa. Katika mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kurasimisha makundi ya kijasiriamali ikiwemo bajaji, bodaboda na mengine yanayofanana nayo. Sasa naomba niwatoe hofu. Nikimaliza mkutano huu wote mtakaoongea nitawapa namba yangu mimi binafsi. Sawa? Alafu kama utakuwa umefanyiwa hicho unachosema kwa sababu ya ulioyaongea, wewe utawasiliana na mimi. Kwa sababu anachokihitaji Mheshimiwa Rais ni kuboresha maslahi na mazingira ya vijana kufanya nini? Kazi. Na ndio maana ya kuja hapa. Kwa hiyo hautaadhibiwa kwa sababu ya kuongea. Wewe ukishaongea nitakupatia namba yangu, alafu wewe sasa utakapopata changamoto kwa sababu ya kuongea, sio sababu nyingine yote. Kama utaambiwa kwa sababu ya kuongea, tutawasiliana vizuri. Sawa bwana?
Juzi kati hapa tulikuwa tuna changamoto moja. Kama unavyojua, ili mtu ufanye kazi vizuri ni lazima uipende kazi yako, uipambe kazi yako na abiria waipende. Tumeona Mbeya, tumeona Sumbawanga na tumeona katika mji mwingine. Lakini sisi kwetu Tunduma tukiweka mapambo kwenye vyombo vyetu vya bajaji, basi lock up inatuhusu na faini nyingi nyingi. Ninavyozungumza juzi hapa tulikuwa tumekamatwa, tuna mapambo yetu tunaita spoiler, tumeweka kwenye bajaji, tumepamba, vijana wanazipenda kazi zao, lakini ishu hiyo imepelekea vijana wangu kutupwa ndani na kukamatwa vyombo vyao. Juzi tulikuwa tuna kikao na mheshimiwa RPC, tukazitoa kero hizo pale na akaahidi kuzifanyia kazi, lakini tulivyorudi Tunduma siku ile ile nilikuta vijana wangu wanne wamewekwa ndani eti kisa wamepamba bajaji zao. Hili naomba ulichukue mheshimiwa. Kuna issue ya checkpoint. Hii kero tumekuwa tukizungumza sehemu nyingi, imekuwa ikitutesa. Tumekuwa tukiomba tupunguziwe checkpoint kwa upande wa bajaji ndani ya mji wetu wa Tunduma, lakini bado hilo swala limekuwa ni sugu. Tukigusa kwa kiongozi yoyote tukazungumzia issue ya checkpoint ndani ya mji wetu wa Tunduma, basi siku inayofuata ni adhabu, adhabu, adhabu barabarani. Tunaomba mheshimiwa, issue ya checkpoint kwa vijana wangu wa bajaji mliangalie.
Kwa majina naitwa Emmanuel Aaron Mwampamba, ni makamu katibu wa bajaji wilaya ya Momba. Ndugu Mheshimiwa Waziri wa Vijana, kikundi chetu kinakabiliwa na changamoto mbalimbali kama hizi zifuatazo. Moja, changamoto kubwa inayotukabili ni upungufu wa vitendea kazi licha ya kuwa na mikopo ya 10% ya halmashauri, lakini bado kasi ni ndogo ya uwezeshwaji kwa vijana hao kulingana na ukubwa wa kundi letu. Bi yake hapo, muda mdogo wa kurejesha rejesho la mkopo yetu ya 10% ya halmashauri. Rejesho la halmashauri ni shilingi 240,000 kwa wiki moja, ambapo bajaji kwa wiki moja inaingiza shilingi 150,000. Hivyo basi tunajikuta wiki Tunaongeza kwa wiki, tunaongeza shilingi 90,000 ambapo hatujui hiyo 90,000 tunaitoa wapi. Tunapeleka rejesho hilo halmashauri, inapelekea vijana kushindwa kuhimili mkopo huo wa halmashauri. Hivyo basi tunaomba kuongezewa muda ili tuweze kulipa mkopo huo wa halmashauri. Pili, ongezeko la kodi, kitu ambacho kinapelekea wenye uwezo mdogo kushindwa kununua vitendea kazi ambavyo ni bajaji zinazotupatia ajira. Ukilinganisha na hapo awali, bajaji ilikuwa inauzwa milioni 7,400,000. Mpaka sasa bajaji inauzwa milioni 10,400,000 na bado zinaendelea kupanda bei. Njia rahisi ya kupata leseni kulingana na hali zetu. Nne, ongezeko la checkpoint za bajaji Tunduma, maana tukiamsha bajaji asubuhi basi ni lazima tukaguliwe checkpoint 5 kwa siku, kitu ambacho kimekuwa ni kero kwetu abiria. Pia tumekuwa tukiripoti kwa viongozi mbalimbali, lakini mwisho wa siku tunajikuta msaada hatuna, kujikuta tunaongeza tatizo badala ya kupunguza tatizo. Msako mkali, faini nyingi nyingi zisizokuwa na idadi, kuweza kuwekwa lockup bila sababu za msingi na mambo mengine yanayofuatana na hayo, mateso. Mwisho, hivyo basi tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Vijana, ujio wako huu uwe suluhisho kwetu kwa changamoto hizo.
Hizi risala. Asanteni sana, asanteni sana.
Mikopo inapotolewa ya halmashauri, dhamira yake ni kumkwamua kijana kutoka kwenye changamoto za kiuchumi. Sasa kama anapewa mkopo na halmashauri alafu marejesho analazimika kutafuta hela sehemu nyingine ili aongezee, maana ya mkopo inapotea kabisa. Hiyo haitakiwi kabisa. Dhamira ya Mheshimiwa Rais kuweka hii mikopo ni tutoe sisi kwenye umaskini. Sasa badala ya kutoa kwenye umaskini, kama inatuingiza kwenye umaskini, hapo tunakuwa tumekosa kabisa dhamira ya kuchukua mikopo hii. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo hili mkaliangalie. Hawa vijana wa bajaji kwa sababu wana chama chao, wakutane na halmashauri, wakae chini, kuwe na utaratibu. Kama biashara yao inaonyesha rejesho lao haliwezi kufanikiwa ndani ya mwaka mmoja, tengeneze extension, watengenezee extension ya mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Sasa ili watakapokuwa wanalipa taratibu taratibu, anapomaliza kulipa basi anakuwa na unafuu wa kimaisha. Lakini kama atakuwa anaenda kuchukua pesa mkopo mwingine ili alipe mkopo huu, sasa tunakuwa kuna tunachofanya katika kuwakwamua vijana. Kwa hiyo jumuiya ya bajaji, umoja wa bajaji, Mheshimiwa mkuu yuko pale, mkuu wa wilaya yuko pale, mtaongea naye mkuu wa wilaya wiki hii. Mimi nitaondoka, mkuu wa wilaya, naomba baada ya siku 3 nipate majawabu. Mmezungumza nini? Murejee mkataba wao, muangalie kinachowezekana. Tusiwe rigid sana katika ufanyaji kazi wetu. Nia ni kumkomboa Mtanzania wa maisha ya chini. Kwa hiyo tukae chini, kama tukiona hawezi kutengeneza faida, kwa sababu kwa maelezo yao wanasema ili arejeshe rejesho anatakiwa aongeze 90,000 kila mwezi au kila wiki. Kwa hiyo kwa mwezi maana yake anaongeza 360,000. Kwa miezi 10 ni milioni 3,600,000. Maana yake atakuwa amekopa. Mwaka mmoja maana yake tunazungumzia karibu milioni 4. Sasa anadaiwa milioni 4 lakini amerejesha mkopo wa halmashauri, lakini yuko kwenye deni. Maana yake hakuna tunachokifanya. Kwa hiyo ninaomba tukae chini na hawa, tuzungumze nao, tuangalie namna bora ili anapomaliza mkopo wake awe pia amejiinua kiuchumi, na hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais. Naomba hilo lifanyiwe kazi. Asante sana.
Naitwa Riziki Michael Mwampamba ali maarufu Masimbi, mimi ndiye katibu mkuu wa Umoja wa Bajaji wilaya ya Momba. Mheshimiwa Waziri, kiukweli leo sikuwa na mpango wa kuongea chochote, lakini nilivyoona na wewe umekuja umepiga t-shirt, umepiga Lacoste chini, nikaona huyu ni mwenzangu, acha tuongee. Labda kabla sijaongea chochote, ningeomba tu ukweli au tufichane, uniruhusu mwenyewe hapa Mheshimiwa Waziri.
Wewe ongea moyo wako kabisa. Ongea ukweli.
Nashukuru sana. Cha kwanza nianze kuipongeza halmashauri ya mji wa Tunduma. Kiukweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi kama katibu mkuu wa Umoja wa Bajaji, Mkurugenzi popote alipo, mama cha urembo, makofi yako mama, sio haba kwa kweli. Kuanzia mwezi wa 4 hivi tunaongelea mwezi wa 11, vikundi 10 plus vya bajaji pekee. Sijazungumzia wengine, sijui maendeleo yao. Vikundi tu vya bajaji vinavyonihusu mimi, vikundi 10, bajaji kuanzia 5, 6, 7, 5, sio jambo dogo kwa kweli. Kwa hiyo katika hili mama cha urembo, mimi hapana, nisikunyime sifa zako. Unaubonda, unamwagika hadi kwenye matope, wewe unauchalaza. Ili siwezi kukunyima sifa. Zaidi hata tusipoongea, nafsi zetu zitaongea, akili zetu zitaongea. Tarehe 29 hapa tulikuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Kuna mambo yalitokea, hata tusipoongea yalitokea. Huo ndio kweli. Rais bungeni amesimama, amekiri, tunaomba dakika moja tuwakumbuke wenzetu, si ndio jamani? Tunaomba sana nyinyi mnaochaguliwa. Mheshimiwa hajakuchagua tu kwa sababu labda ulipata vyeti vizuri sana, lakini kwa sababu anaamini unaweza ukamshauri, unaweza ukamsaidia. Urais ni taasisi. Urais sio kitu kichwa cha mtu mmoja kwamba chenye ndo kinajua kila kitu. Kwa hiyo mnapokuwa kama taasisi, mnapoona pa mnayumba, chini tu kupiga makofi, mshaurini rais, twende hapa. Dunia imebadilika jamani, si ndio? Dunia tulionayo hapa sio ya kipindi cha enzi za Mwalimu. Kuna tukio kiongozi unaweza ukalifanya wewe leo ukajua hakuna aliyekuona, kesho utakuta na trend huko mpaka huelewi, mbona nilikuwa mwenyewe, mbona hivi? Lakini ndio dunia iliyopo. Wote tunaipenda nchi hii. Wewe ukiwa kama waziri wa vijana, anzia hapo. Lakini tukiishia kusingiziana, huyu alitoka huku, huyu alifanya hiki, hatutafika. Ili tatizo ni dogo, kama Mheshimiwa Rais ataamua litatue kuanzia kwenye mzizi. Tatizo dogo sana hili. Wewe mwenyewe mheshimiwa hapo na uwaziri wako hujawahi kosea? Kwani ukisema hapa niliteleza kuna shida? Mimi ni baba kwenye familia yangu. Kuna muda unamwahidi toi mtoto wako, nitaleta toi, lakini jioni ujinalo anakuomba maelezo. Tuliahidiana toi saa 2 asubuhi silioni, kwani lazima mfokee? Si swala dogo bwana, sikupata kahela mwenyewe mhangaikaji. Kwa hiyo nitajitahidi kesho. Kuna shida hapo? Hapo hakuna shida. Kwa hiyo kilio chetu pia, umesema vijana tuongee, kilio chetu pia sisi ni vijana. Nikikuangalia hapa hata 45 hujagonga, kama umegonga bahati bahati sana, lakini tukiongea, hii ni nchi yetu sisi, hatuna kwa kwenda, hatuna nida mbili mbili hapa, sisi tuna nida hii moja. Hii ni nchi yetu, lazima tuambiane ukweli. Tukiacha sisi vijana tukae kimya, wazee wajenge nchi yetu, kesho wataondoka, tutabaki mimi na wewe, alafu hii nchi tushaiharibu hovyo hovyo, walishakwenda. Na hiyo ndo mfumo wa Mungu. Kadiri unavyozeeka ndio unavyokaribisha kifo. Kwa hiyo sio dhambi kusema tutakufa, wote tutakufa hapa. Haleluya, wote hapa tutakufa. Kwa hiyo tujenge Tanzania njema kwa vizazi vyetu na sisi wenyewe, si ndio jamani? Na sisi wenyewe. Ili tatizo lililotokea Mheshimiwa Rais ni dogo sana, kama taamua kulitatua kwa dhati kabisa, kama taamua kwamba hili naliendea kwa dhati na nataka liishi, ni tatizo dogo dogo mno. Kwani haya mambo yameanza huu Mkongo, si tangia tunazaliwa si tunasikia BBC Kongo, Goma Goma. Kwani leo mambo yanayofanyika Kongo, Sudani ni leo? Ni mengi. Kwa hiyo hili tatizo Mheshimiwa Rais akiamua kulishughulikia ni dogo sana. Wewe kama kijana kabisa una future kubwa, ndo unaanza uwaziri hapo. Kesho na kesho kutwa unaweza ukawa waziri mkuu. Tunaomba mshaurini rais, acheni kupiga makofi kwenye vita ambavyo havina msingi. Leo tunaharibu, kesho haya tunayoharibu mtoto wako ndo anakuja kuyapitia. Tutengeneze nchi, tunaitaka sana hii nchi, hatuna kwa kwenda, hatuna nchi nyingine. Lakini kama tutakuwa tunarusha lawama huku huku, hatutafika. Na swala lingine ambalo nataka niseme, Kwamba wenzetu Marekani pale kidogo kwenye demokrasia wametangulia, wana kauli moja kwamba ukiona chizi anaongea msikilize, kwenye maneno 100 hawezi kukosa hata moja la busara. Huo ndio ukweli. Tusizuiane sana kuongea, tusizuiane sana kuongea. Leo kwenye nchi yetu mtu akikwambia naibu waziri, umechelewa kwenye mkutano, ulitakiwa uwepo saa 4, tatizo. Wewe ulituambia mkutano saa 4, kwani umekuja saa 6? Sisi tumekaa hapa najua na sisi tuna shughuli za kufanya. Tatizo tayari ugomvi. Sasa hatuwezi kufika hivyo. Penye ukweli tuambiane, tuupokee, tuumeze. Ukweli ni mchungu siku zote. Sisi tuna matrafiki hapa, mzee wangu amekaa pale. Trafiki anapokuambia una leseni tunaona ni ugomvi. Hey, si ukweli ndio sheria. Kwa wakati wa kuambiana ukweli tusianze kuku huyu mbaya, tuumeze hata kama ni mchungu, ndio ukweli. Kwa sababu huo ukweli hata usipotoka leo utaishi. Ukweli haujawahi kufa, uongo ndio hufa, ukweli utaishi. Kama nilikwambia mheshimiwa waziri umekosea leo ukakataa, hata mwaka 2050 bado utabaki pale pale kwamba mheshimiwa waziri ulikosea. Ukweli haujawahi kupinda. Kwa tunaomba sana mlio karibu na rais, mshaurini vizuri. Hivyo vyeo sio sadaka, mmepewa kwa sababu naona mna uwezo wa kufanya jambo, na si tukiwaona kama hivi. Nimesema kwanza, nimefurahi. Angekuja mwingine hapa kwenye kivuli, si tunapigwa. Wewe mwenyewe umeshtuka, umejiongeza sana leo, umeshtuka kweli, kwa sababu ni kweli mheshimiwa waziri anaweza kaa ni yeye alikuwa mheshimiwa rais amekuajiri, lakini waajiri wakuu ni wananchi. Uongo kweli? Wewe si ni mbunge, waajiri ni wananchi. Sasa waajiri wako wanapigwa na jua, wewe umekaa kivulini. Leo umeshtuka sana mheshimiwa waziri, umejiongeza. Kwa hiyo yangu ni hayo, na pia nisisitize jeshi la polisi, jamani, tunapoongea kesho msitugeuzie kibao. Tunaomba sana mheshimiwa, na hili nisisitize, kama mmeita tuongee, tuongee. Sio hapa naongea nawaza kesho hapa vijana wanaweza wakaambia tandika pale bajaji, kila mtu awe na vigezo, biashara ishakuwa ngumu mjini, na vijana wananigeuka wanasema wewe si ndio ulienda kusema kwa kiongozi, wewe ndo mbaya. Sielewi sasa niongee kipi, niwasemee nisiwasemee? Nashukuru sana mheshimiwa waziri.
Tunashukuru kwa maoni yako, tunashukuru kwa mchango wako. Asante sana. Kama ambavyo tulikuwa tumesema.
Majina yangu naitwa Christopher Moses Shimwela. Leo tumefurahi umekuja, tumeona takataka zote humo umetoa. Zote baada ya kusikia umekuja. Kwa hiyo ujio wako leo umekuja una manufaa. Kwenye ukweli lazima tuongee ukweli. Akipita mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ndo takataka zinatolewa. Akipita labda na naibu wetu waziri wa kilimo ndo takataka zinatolewa. Sasa hawa viongozi ambao wa chini kazi yao ni nini? Yaani hapa unapopaona hapa pana soko, hapo ni dampo. Sasa maana yake nini? Mpaka uje wewe ndo aje watoe takataka. Ukimfuata ukimuelekeza anakwambia unanifundisha kazi. Unanifundisha kazi. Sasa tunashindwa kuongea na tumefurahi sana sisi kama vijana wako na mama alivyokutoa kwenye wizara hii. Tunaomba ukiwa unakuja mara kwa mara, manake Tunduma itakuwa ni safi. Wake unakuja hivi hivi mzee. Lakini pili, sisi ni vijana ambao tunasafiri, tunatafuta, tunaenda Zambia, tunarudi. Ni mwaka uliopita nimeenda kuchukua pale hii nani karatasi ya kusafiria hii nani passport. Passport kile unakoenda nashindwa kuelewa, saa 6 mchana mtu anakuambia ngoja nikanywe chai nisubirie. Nikampigia mpaka naibu waziri simu. Tunamshukuru sana naibu wetu waziri Silinde. Anatusaidia sana. Yaani sana kwa vijana anatusaidia sana. Kumpigia simu nikakuta nusu sekunde passport imeshatoka. Piga picha pale sasa tunashindwa kuelewa mpaka uje usimamiwe. Tunaomba mheshimiwa, yani ikiwezekana hata kila baada ya mwezi unakuja wanatoa takataka. Unakuja kila mwezi wanatoa takataka. Yangu ni hayo, majina yangu ni Christopher Moses Shimwela. Lakini hapo ulipotuachia namba tumefurahi. Maana hapa tukiondoka utasikia so ameondoka, ulikuwa naye. Sasa tutaona.
Kwenye wizara. Kwa majina anaitwa Saka Robin Msukwa. Napenda kuwasilisha hoja yangu kubwa ni swala la stendi. Stendi imekuwa ni kero.
Hapa tulipo ilikuwa ni historia, palikuwa na stendi, lakini stendi imepelekwa Mpemba. Stendi hiyo imekuwa ni kero kwa wazee wetu, kwa maana mzee anatoka Chipaka anashushiwa Mpemba, kufika Mpemba mpaka Chipaka inabidi atoe tena nauli. Hili ni kero. Ndugu Mheshimiwa Waziri mwenye wizara husika, tunaomba stendi ipelekwe, kama ipo Mpemba basi kituo kingine kiwepo Chipaka, ili magari yanaposhuka Mpemba, yanaposhusha Mpemba yashushe Chipaka, wakati huku pembeni kata nyingine zitanufaika, watu wa Chapwa, Tunduma, Majengo, Chipaka, tutaweza kushushwa huko na kuweza kupata huduma. Asante Mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Mr. Paul Miwanga, aka Magufuli, ndio mwenyekiti wa bodaboda wilaya Momba. Mheshimiwa, kwanza nikushukuru kwa ujio wako kama waziri wa mimi, yani mimi nasema waziri wa mimi kwa sababu mimi ndo kijana. Lakini mimi nataka nizungumze machache sana. Na kwa upande wa wilaya au mkoa, mimi uwezo wa kudhibitiana nao ninao, sina lawama nao kwa upande wa bodaboda. Kwa hiyo watu kama hao mimi tunaenda nao vizuri, hatuna shida, mkoa wa wilaya, mkoa wa mkoa na wengine. Na mpaka sasa nazungumza katika upande wa bodaboda na pikipiki karibu 300 za mkopo za halmashauri. Kwa hiyo watu kama hawa siwezi kuwasema kwamba kuna tatizo. Tatizo liko kwenye serikali ya juu. Kwa nini nasema kuna tatizo kwenye serikali ya juu? Mfano, kakaangu hapo, unajua kuwa waziri wa vijana maana yake hata bodaboda umeendesha. Unajua bodaboda jua lao mvua yao, kivuli ndo shida. Lakini katika mji wa Tunduma ukitaka kugonga eneo la kivuli kwamba weke kibanda, unakuja kunyanyaswa kwamba hapa ni barabarani, wakati sisi ili ni shibe nile ni barabarani. Sasa hili nasema ni kwenu kwamba kama wizara mnaweza mkaamua kutoa maelekezo nchi nzima, vijana wa bodaboda wapate vivuli, ni jambo la msingi sana. Pia mkawekea maji pale, kwa sababu ni kazi kama kazi. Wakitoka kazini wananao wanakunywa maji, kazi inaendelea kwa sababu ni ajira kwa vijana. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Waziri, liko kwenye upande wa vyeti vya udriving. Mfano hapo awali tulikuwa na shule nyingi sana ambazo zilifundisha udereva, lakini muda sio mrefu tumeletewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ambao ndo kwa sababu hatukuwa na vijana tulihangaika na mpaka sasa tunahangaika. Watu wamesoma, vyeti vipo, lakini ukienda kuombea leseni wanakuambia hiki cheti hakipo. Wakati huo mimi nitangaziwa na DTO. Kitendo cha mimi kwenda kusoma manake sikuamua, nilitangaziwa na DTO, mkuu wa trafiki wilaya Momba, manake mkaguzi wa driving kama sisi tulivyo, kwamba bana, mpaka sasa kuna chuo kinatembea unatakiwa ukasome. Mimi najitoa na mdhulumu bosi wangu ambaye amenikabidhi pikipiki ya mkataba, na mdhulumu fedha, nalipa kule shuleni, basi naendelea kusoma, cheti nalipa, ndo hivyo. Lakini siku ya siku sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, cheti ulichonacho ukienda kuombea unaambiwa cheti hicho hakina kazi. Maanake hata serikali imehusika kutapeli mwananchi. Umeona kitu ambacho naona sio sahihi kwetu. Lakini swala la pili, ikiwa tunazungumza kuwa bodaboda ni ajira kwa vijana, na ni kweli ni ajira kwa vijana kama sisi ambao uwezo wetu ni mdogo, lakini niseme kwa sasa sio uwezo wetu ni mdogo, hata waliosoma ajira hamna, ninao kwenye bodaboda, lakini anayemuongoza ni yule darasa la saba au chekechea, sababu hajapata ajira. Nini tukifanya? Wazo langu, kwa sababu hao watu ni watu ambao wamesoma na hawana ajira, lakini wamerudi huku sasa kwenye bodaboda ili wapate ajira, kusahau kwamba niliuza ng'ombe nikaenda kusoma, mzazi naye kidogo afarijiki, akaingia kwenye pikipiki za mkopo au mkataba, akaendelea kuendesha. Je, kwa sababu wamepewa kama wizara, kwa nini tukutume sasa ukamwashauri Mheshimiwa Rais kuweza kupunguza tozo baadhi ya kwenye pikipiki? Mfano, mkatoa LATRA, mkatoa stika za mji mdogo, mnajua mtashauriana na mwenyekiti wa halmashauri kwa sababu chama kipo. Mkatoa stika za mji mdogo, mkatoa yale mapato ambayo unaona ni tatizo kwa huyu aliyesoma alafu hajapata ajira, ili aweze kusongesha kazi yake mbele. Lakini pili, mkatafuta walimu kutoka serikalini wakashuka huku chini, mkatoa kama ofa kuja kutufundisha sisi madereva, ninyi mkalipia kwa sababu serikali ina mfano hapa Tunduma ni kwa leo tu. Isingekuwa leo hapa wewe usingepita, maroli yanajaa, maanake tuna chanzo kikubwa cha fedha katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo mnaweza mkachukua fedha Kwenye halmashauri yetu, mkatuma madereva nani walimu wakatufundisha, mkatulipia, afu mkaweka muda yule asiyesoma kwa ofa yetu, basi tutaingia kushughulika naye. Utakuta sisi tumesoma vizuri na ni madereva ambao tutakuwa vizuri kuliko wengine unaofikiria. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri wetu, mimi binafsi na wengine wamefurahi uteuzi wa rais kwako, lakini furaha yetu isije kama majonzi kwamba kile tunachokutuma kisitekelezeke. Baadaye turudi kwenye mujibu wa kushughulikiana, au kama sio kushughulikiana, tuingie kwenye matatizo ya kuanza kukaguliwa leseni, au tukaanza kusema ulisema kuna vyuo viwili, basi vile vyuo viwili ambavyo vipo ndio tuendelee kusema sasa kadai leseni. Tunaomba uturuhusu au zungumze na rais, vile vyeti tulivyosoma awali wakati vyuo havipo turuhusu vifanye kazi. Ukisha turuhusu tufanye kazi, sisi ni madereva wazuri sana ambao tunajali kila kitu, lakini zaidi nimezungumza hata pale, hii barabara hii haipitiki, haipitiki kabisa. Malori mengi baba, yaani ajali zimejaa hapa. Unataka kukopa kidogo nagongana na lori. Wewe tuna huku kwetu tunaimba wimbo unasema twalikumenya na lori. Sasa hii shida imekuwa shida sana kwa wananchi na kwa madereva bodaboda. Lakini mwisho kabisa ambalo ni kuombe mheshimiwa, kazungumza na mheshimiwa rais pia. Hizi leseni ni kweli ametupunguzia kutoka 70,000 mpaka 30,000. Lakini kuipata hiyo leseni baba 30,000 una shughuli kubwa. Una shughuli kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atuone sisi kama baskeli sasa ikiwezekana. Kwa sababu kama tulivyosema watu wanaoshuka huku ni wale wasiosoma au waliosoma wamekosa ajira. Sasa kama tunasema ni ajira, punguzeni bajeti na vitu vingi ambavyo vinatukwamisha sisi vijana wa halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini na zaidi barabara hii. Hebu kama nilivyosema, kwa kushauri, anzieni Tunduma hapa kuipanua barabara ili uone bodaboda wanavyokuwa wastaarabu barabarani. Tunashindwa kuwa wastaarabu kwa sababu utatakiwa tu ukate kona zile tunasema za kiuni ili uweze kusonga mbele kufika mahali unapotaka. Na sisi ni kweli tunapenda kuwa msongamano watu wa bodaboda kwa sababu tunapata abiria. Lakini sasa ni tatizo, unapokwepana unakutana na lori, utasukuma tu kidogo, lori linakufuata nyuma, kichwa hamna kupasuliwa. Huku umeaga mama nyumbani, mke wangu mimi leo sina hela, naenda kutafuta mara moja nipate 2000 na kuletea mboga. Kinachofuata sio mboga, mtu amefariki anafichwa pale, mke wake anakuja. Lakini tatizo ni kutokuwa na barabara zilizopanuka. Lakini la mwisho, madereva bodaboda tunakuomba katika mji wa Tunduma tuna custom yetu. Custom tulionayo hairuhusu bodaboda, ukishaenda haikuruhusu wewe kutoka, pite pale, hapana barabara. Maana utaruhusiwa ukapite kwa wahuni. Hatuna barabara, tuna barabara ya kuingia, ya kutoka haipo. Kwa sababu wewe ni waziri wa vijana kama mimi. Mimi nazungumza najidai kwa sababu nakuona upo kijana wangu. Inawezekana tukakaa tukazungumza nimekuzidi kidogo au tunalingana. Kwa lazima niseme, lakini pia namshukuru Rais ameteua wembamba kama mimi. Kwa hiyo sipati shida. Kwa hiyo nitazungumza tu Mheshimiwa Waziri.
Lwitiko Japhen Mwanjalila ni mwenyekiti wa machinga wilaya hii ya Momba. Awali ya yote nimshukuru Rais kwa kuchagua waziri kijana, na pia nikushukuru mwenyewe hekima aliyokupa Mungu kuendelea nayo, maana ni kitu cha tofauti sana waziri kukubali kukaa kwenye jua afu wananchi wakakaa kwenye kimvuli. Ni hekima tofauti sana. Mungu akujalie baraka hizo. Niende kwenye hoja. Hoja ya kwangu, cha kwanza, sisi kama viongozi wa machinga tuna tatizo moja kuhusu mikopo ya halmashauri, ambayo hii mikopo alisema imeelekezwa kwenye benki ya NMB. Tunakata vitambulisho, tunapoenda kwa benki ya NMB mikopo hatupewi. Na hii mikopo walituambia serikali imewekeza fedha pale kwa ajili ya sisi wajasiriamali wenye vitambulisho vya mjasiriamali. Mpaka saizi muda huu hatujapewa mikopo. Kwa niombe kama waziri umpelekee kwamba fedha alizotoa ambazo ziko benki ya NMB mpaka muda huu tumetuma maombi hatujapewa. Lakini la pili, narudi kwenye mkopo Wa halmashauri ambao ni kwa ajili ya vijana, tunaomba ndugu waziri, mnasema mwisho miaka 45, tunaomba hili mtufikirie, mtufikirie, kwa sababu ukiangalia wanawake hawana ukomo, lakini bado tena kwenye mikopo hiyo hiyo ambao wako chini ya miaka 45 masharti ni magumu, watendaji wanataka rushwa. Kwa mpaka unapokea hela ile halmashauri umepoteza hela nyingi, hizo hela zinafika hazikusaidii. Kwa ni kuombe waziri, inafika muda watu wanaichukia serikali. Sio kwamba serikali ni mbaya, serikali imetuwekea mifumo mizuri, lakini waajiri wa chini huku ndio wanaokuja kutusumbua. Serikali imeweka hela benki, anayesumbua ni mtu wa benki. Sasa hapo utaichukia serikali wapi? Serikali imepeleka hela halmashauri, halmashauri wakubali kweli upokee hela, lakini hao watendaji, ili mpaka umepata hiyo cheti, umepata kazi sana, umepoteza hela nyingi sana. Sisi kama vijana tukuombe tupelekee benki, masharti yapunguzwe. Sisi vijana tunataka tufanye kazi. Hii Tunduma ni ya kwetu sisi. Sisi hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tunataka tuijenge nchi yetu. Wanaokimbia nchi kwa kwenda ng'ambo waende, lakini sisi ni wazalendo. Tunataka tuijenge nchi yetu. Kwa tunakuomba waziri, unapoenda ukamwombe Mheshimiwa Rais, angalia hela za halmashauri zipunguzwe masharti. Vile vile hela zile alizozipeleka benki. Sisi kama machinga, mimi ndio kiongozi wa machinga wilaya hii. Unasikia kwamba benki wanasema tumetoa hela benki, tumetoa sijui bilioni ngapi, lakini sisi kama machinga hatujagonga muhuri wala hatujapitisha fomu yoyote ya kwamba mtu amepokea hela, lakini wanakuambia tumetoa hela. Mimi kama kiongozi nilimtuma katibu wangu atangulie, toka mwezi wa 8 alijaza fomu mpaka saizi hajapokea hela. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri utusaidie kwa hilo. Lakini kuna lingine ambalo lilitukuta tarehe 29. Mkuu wa mkoa tunamshukuru hidi kiasi cha shilingi milioni 1 na alitupa. Tulinunua furniture, tulinunua viti 30, tulinunua laptop na bado tulikuwa na furniture zingine. Hizo zote ziliungua. Waziri, kama utapata muda, mkuu wa mkoa atakupitisha ukaangalia ofisi zetu zimeungua, hamna hata kitu chochote. Kwa hapa tupo watupu, hatuna ofisi yoyote, tunakaa juani, hata vikao hatuwezi tukafanya. Kwa tukuombe kwa hili, kama itawezekana, kwa dharura angalau tupate hata viti vingapi, angalau hata viti vingapi pamoja na meza, mtukarabatie angalau hata ofisi ile ili tuweze pa kukalia kwa ajili ya kutatua kero za wafanyabiashara wetu ambao ni machinga. Asante kwa kunisikia.
Mbili ambazo nataka nilete kwetu mchana wa leo. Moja ya kwanza ni juu ya viongozi wetu. Unajua tunafikia hapa tulipo ni kwa sababu mara nyingi viongozi, mawaziri na hata wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanapotembelea eneo huwa wanamenejiwa na viongozi husika wa eneo. Hili ndio lilotuletea tatizo tumefikia hapa tulipo. Kwa hiyo mimi nawaombeni kama serikali, unapotembelea eneo usipende kumenejiwa na viongozi husika. Nenda kwa wananchi, ndio wanakero. Viongozi wa maeneo husika watakuficheni hilo lililopo. Hilo la kwanza. La pili ni juu ya ajira. Kumekuwa na changamoto sana ya vijana tuliosoma kupata ajira, lakini hapo hapo tunaona kwamba waziri amekuwa mkuu wa kitengo fulani, mkuu wa wilaya amekuwa mkuu wa kitengo fulani, ajira juu ya ajira. Mimi nilikuwa naomba, kwa mfano inapotokea ajira za muda mfupi, hebu mtuone sisi tulio ambao tumesoma hatuna ajira. Hii inaweza kupunguza kero kwa vijana ambao wamesoma hawana ajira.
Kwa majina naitwa Daudi Simwinga, ni mwakilishi wa vijana ambao hawana ajira Tunduma. Kuna msemo unasema wazee wanajua njia, ila vijana wana mbio. Katika hii programu ya kuhakikisha vijana wanaguswa, wanapata fursa za kiajira katika mji wetu imekuwa changamoto kubwa sana. Kwa mfano, mapato ya halmashauri yetu kwa mji kuna 10% ambazo zinatakiwa zirejee tena kwa wananchi. Inaitwa kama giving back to the society. Vijana tumeguswa kwa 4%. 4% haiakisi idadi ya vijana ambao hawana ajira. Tulikuwa tuna pendekezo Kwa nyinyi wenye mamlaka ambao mmepata nafasi ya kuwa karibu na mama, tafadhalini kaketini na mama mezani. Kutoka kwenye 10% za mapato ya halmashauri, basi tuongezewe asilimia hata 25, angalau vijana wapate hata asilimia 15 au 10, ili uwiano wa idadi ya vijana na fursa zilizopo za kiajira uende kasi, uende sambamba nao. Sambamba na hilo, kuna sekta muhimu sana ambayo nafikiri imesahaulika, sekta ya kilimo. Tunafahamu kwamba taifa letu linategemea kilimo kama uti wa mgongo. Wazungumzaji waliopita hawajaguzia swala hili, lakini mimi naomba uwafikirie na wakulima. Pembejeo zimekuwa za gari, mbegu zimekuwa za bei, ruzuku imekuwa ni changamoto, process zimekuwa na changamoto nyingi kwenye upatikanaji wa hizi mbolea kwa mfano. Sambamba na hilo, kuna kitu kinachoitwa BBT, nafikiri mheshimiwa unakifahamu, Build Better Tomorrow. Hii imeanzishwa kihususa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima na watu wanaotafuta fursa kupitia kilimo. Mkoa wetu wa Songwe umesahaulika na taasisi hii ya BBT. Kuna vijana wengi wana uwezo wa kulima, kuna watu wamesomea masuala ya kilimo lakini bado wako mtaani. Tumebarikiwa kuwa na ardhi kubwa sana katika mkoa wetu, hususan wilaya yetu ya Momba. Kuna mashamba kule yako wazi, hakuna watu wa kulima. Na vijana mnawagusaje kama hata hii BBT haijawafikia? Tafadhali mheshimiwa, ikiwa utapata nafasi ya kukaa na mama, mkumbushe kwamba katika wilaya yetu ya Momba wakulima ni wanachosubiri tu ni uwezeshaji. Nguvu wanazo, nia wanayo, wanachohitaji tu ni empowerment. Tukiwasapoti wakulima tutapunguza hata changamoto za malalamiko. Changamoto nyingi zinazotukuta kwenye mji wetu ni kukosa fursa. Hata vurugu mnazozisema zinatokea kwa kawaida ni malalamiko ya kukosa fursa za kupata kitu mfukoni. Hakuna ishu nyingine, yani ugumu wa maisha ukilainishwa hakuna mtu atalalamika. Kwa tutaongea mengi, lakini key point ni fursa za ajira zianze kuwafuata vijana. Zamani tulikuwa tunasema vijana wazifuate, lakini kwa sababu umekuja kijana mwenzetu, una mbio kama sisi, tafadhali naomba tukimbie pamoja mbio hizi za kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao.
Naitwa Bernard Kayange ali maarufu kama Kinyambe, ni dereva bajaji. Hapa nina jambo moja ambalo nataka kulizungumzia pia na kutoa ushauri, hususan ni swala la jamu barabarani. Mheshimiwa Waziri, kusema za ukweli, humu barabarani kuna jamu kubwa sana, na hiyo jamu inasababishwa na malori. Hatusemi malori yasije huku kwa sababu ni kazi ambayo ndio ifanyike, ila pamoja na kazi inayofanyika, lori zinapangwa mistari miwili, kuna wanaoenda Kongo na wanaenda Zambia, wanachukua mistari miwili ambayo ni barabara mbili, wanachukua barabara nyingine ya tatu inayopandisha ambazo gari zinakuja tena huku ili kuzungusha roundabout, inabaki barabara moja. Barabara moja hiyo bajaji zipite humo, magari yapite humo, ndo chanzo cha jamu, kwa sababu na matoroli pia bado umomo. Ikishatokea jamu, Mheshimiwa Waziri, wagonjwa wanafia barabarani humo, hawafiki kwenye kituo cha afya. Wamama wajawazito wanazalia kwenye bajaji, hawafiki kwenye kituo cha afya kwa sababu ya jamu. Kwa sababu sisi tuko nje tunaona nini kifanyike ili hiyo jamu isiwepo, kwa sababu mchezaji akiwa ndani makosa hayaoni, ila shabiki akiwa nje ndo anaona makosa. Ombi letu ni moja, kama ikiwezekana, jeshi la polisi liruhusu mstari mmoja tu, iwe ni Kongo ama Zambia, wachukue mstari mmoja wa kupanga foleni kule, alafu pia wachukue na mstari mmoja wa gari kupanda, waache barabara mbili tu kwa ajili ya kupishana ambazo ni za katikati, hakutotokea jamu.
Jina langu naitwa Elizabeth Mwasandube. Mimi ni kiongozi wa Machinga Complex. Mimi ni mwasibu wa hili soko. Ombi langu na ushauri kama serikali, vijana wengi wamejikita kwenye kuzuia watu na kukaba watu kwa sababu ya kukosa fedha kwa ajili ya matumizi. Swala la kwanza, vijana wengi wako uraiani. Serikali inatangaza ajira kwa vijana, lakini vijana hizo ajira za serikali hawazipati. Isitoshe wengine hawana mudi ya kwenda shamba.
Nafikiri mngeweza kutusaidia kuwapa ajira vijana za serikali ambazo zinajitokeza aidha kwa ujenzi, aidha kwa shughuli mbalimbali ambazo zinajitokeza za serikali. Naomba mjitahidi kama serikali muweze kuwapa fursa hawa vijana ili nchi yetu au mji wetu wa Tunduma uweze kuwa salama. Swala lingine la pili, nazungumzia viongozi wetu wa serikali. Fursa zinapotokea, mnatangaza fursa vizuri, watu wanaingia kufanya kazi, lakini baada ya hapo malipo hawalipwi. Baadhi ya watu siku ya tarehe 29, nalizungumza kwa uchungu, mimi nilikuwepo katika ofisi hizi za huku chini Machinga Complex, tumefanya kazi ya uwakala, lakini mpaka mwisho tunapozungumza hapa, wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye vyumba vya kufanya uchaguzi walipewa fedha, lakini mawakala hatujapewa zaidi ya kupewa 30,000. Jamani, inatuumiza. Tumepata shida wenzenu, tumepambana na moto. Haya, umerudi sokoni ukauze biashara yako, umeibiwa, nitauza nini mimi? Mwisho wa siku kama ni kijana amefanyiwa hivyo, si anakuwa ni jambazi humo mtaani kwa sababu hana fedha ya matumizi. Haya, huyu mama mwisho wa siku anaingia kwenye mabaa kufanya kazi za ubaa humo ndani. Je, utamlaumu huyo mama? Mimi naomba serikali yetu iangalie kwa jicho moja ama lingine. Mama Samia, kama unanisikia huko uliko, naomba usikie hili swala limetuumiza. Japo sisi ni wazalendo wa Tanzania na tunaipenda nchi yetu na tunapenda kufanya kazi za serikali, lakini fursa hazijitokezi na zikijitokeza tunachakachuliwa. Naomba mtusikie kwa kusema haya, naomba kuwasilisha.
Hatuna choo hapa sokoni. Choo katika vurugu zilizotokea, choo kilichomwa na sasa hivi hatuna pa kwenda. Ukizurula huku mtaani watu wanajisaidia mahali popote wanapoona panamfaa, anajisaidia hapo hapo, na sisi hatuwakamati kwa sababu choo hamna, utafanyaje? Lakini jambo la pili, 2022 mwezi wa 6 serikali ilileta programu ya kuhamisha wamachinga maeneo ya barabarani na kuwaleta sokoni hapa. Lakini pia sisi ni waathirika ambao tulikuwa pale No Motherland. Waliongea kati ya serikali ya Tanzania na ya upande wa jirani. Tukahamishwa tarehe 20, tarehe 2022 tarehe 21 mwezi wa 12. Lakini tuliahidiwa soko kwamba litajengwa ndani ya miezi 6, mfano wa soko lile la Dodoma, na tukachukuliwa tukaenda kuangalia soko la Dodoma. Lakini toka muda huo mpaka sasa hivi soko hili limekuwa ni soko la kisiasa. Kila anayekuja anakuja kujidai tu nitatengeneza, anatoka anaenda, anayekuja anapita anaenda. Lakini sasa ombi langu, Joel Nanauka, tunakuamini, umeaminiwa. Kama umeaminiwa na sisi tunakuamini. Kama tunakuamini, tengeneza historia katika soko hili hapa la majengo mapya, soko ambalo linafanana na ile la Dodoma, na ndo soko pekee katika ukanda huu wa mikoa ya kusini walisema litakuwa ni la kipekee. Hapa ni lango la SADC, hapa ni mlango wa nchi za SADC. Kila anayeingia hapa anatakiwa aone kweli panafanana na SADC yenyewe. Lakini kila anayeingia hapa, mheshimiwa, machinga tulioko hapa, ukienda nchi ya jirani wote wanakimbilia nchi ya jirani, ni wengi kuliko sisi hapa. Wafanyabiashara wakubwa ni wengi walioko nchi ya jirani kuliko Tunduma. Jamani, uongo ukweli? Huo ndio ukweli. La mwisho, naomba ushauri. Nimeipongeza serikali, hongereni sana, lakini naomba ushauri. Tarehe 29 imeleta madhara makubwa kwenye soko hili. 127 wameibiwa mizigo yao yote na pia wamechomewa, na wengi hawajarudi hapa sokoni mpaka ninavyosema. Wengi wetu ni wabibi, hata nikiwaleta hapa utawahurumia, hawana kwa kuenda, hawana cha kufanya. Swali langu, mna mpango gani kutuwezesha sisi vijana ambao tumeathiriwa kwa kiasi kikubwa namna hii? Swali langu la kwanza. Lakini la pili, viongozi mumepewa dhamana mkiwa vijana.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan amewaamini. Naomba mahali panapostahili kumshauri ukweli mshaulini. Sio kila kitu mama unaupiga mwingi. Mama unaupiga mwingi. Ndio tarehe 29 ndio madhara tuliyoyapata haya. Tunaomba, mumepewa dhamana, shaulini kwa hekima. Mimi naweza nikakuuliza Mheshimiwa Nanauka Joel, mwandishi wa vitabu 45 maili kabisa hapa Tanzania, unajisikia vipi unaposikia watoto wa Kitanzania damu zimemwagika? Unafili vipi katika moyo wako? Hata ukikaa tu, tusijikaze, tuwe tunakaa chini tunafikiria tunalipeleka wapi taifa hili. Watoto wa kizazi cha kesho ni sisi, nchi yetu itakuwa vipi kesho? Ninaomba, tumesema haya kwa lugha nyepesi na ya dhati. Tunapenda serikali yetu na sisi tunashirikiana nayo sana. Naomba mkashauri kwa hekima na busara. Langu ndiyo hilo, na mheshimiwa, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Naitwa Abdul Yasomil Tegete. Mimi ni msemaji wa wasanii lakini pia ni MC. Nafanya kazi za kupresenti, lakini nina jambo yangu mawili tu nitaongea kwa kifupi. Nianze upande wa sanaa. Tunakumbuka kuna miaka 10 tulikuwa tunazungumza kwamba nchi yetu inatangazwa na sanaa, si ndio hivyo? Miaka 5 iliyopita 10 nchi inatangazwa na sanaa. Lakini halmashauri yetu ya mji wa Tunduma imekuwa na utofauti mkubwa sana. Imekuwa na utofauti mkubwa sana. Hapa kuna maafisa utamaduni wa mikoa, kuna afisa utamaduni wa wilaya, ndugu yangu Mapunda yuko hapa, hata ndugu yangu hapa naye alikuwa ni afisa utamaduni aliyepita. Jambo la kushangaza, zile shughuli ambazo sisi wasanii za kujitolewa huwa tunakumbukwa sana, ambazo hazina malipo, tunakumbukwa mno kwamba tukajitolee kwenda kusherehesha shughuli ambayo ya serikali haina malipo. Ikitokea shughuli yenye malipo, tunashangaa msanii na DJ, hata vyombo vya muziki vinatoka mikoa mingine, inatoka hapa jijini Dar es Salaam. Kwa mfano Mwenge wa mwaka juzi, wasanii walilipwa milioni mbili mbili. Ukiangalia katika milioni 2 pana milioni 6, pana milioni 8 walikuwa wasanii, walikuwa 4. Lakini tuliotangaza huko barabarani na tukakesha na Mwenge, hatukulipwa hata shilingi 100. Tukaambiwa tunajitolea. Hilo ni jambo la ajabu sana. Lakini sisi wenyewe tumesajili vikundi vyetu BASATA, tutambulika na serikali, wasema fursa ikija tutapewa ajira kama hizi ili tuendelee sasa kunufaika na sanaa yetu. Lakini halmashauri ya Tunduma imekuwa na changamoto hiyo, sio mwaka mmoja wala sio mitatu wala sio minne, ni miaka mingi sana wanafanya matukio kama hayo. Lakini hao wasanii waliolipwa hizo milioni 8 wanakaa nusu saa nusu saa nusu saa, tunabaki sisi tunakesha na Mwenge. Hilo pia linatuumiza sana sisi wasanii. Lipo jambo jingine la upande kazi yangu MC. Kuna vibali vimetoka, umepata shughuli, unaambiwa 50,000 kibali, DJ kibali chake 50,000, MC 50,000, gari ya matangazo 50,000, yani simpiga picha 50,000. Lakini waliounda hii sheria ya halmashauri nazo na madiwani, sijui utaratibu wa serikali, lakini madiwani pamoja na mkurugenzi, hiyo sheria je, ulituita sisi ambao tunatenda kazi ukajua malipo yetu ni shilingi ngapi mpaka tupa chaji shilingi 50,000? DJ anapewa shilingi 30,000, maskini wa Mungu, unasema lipie 50,000. Unaelewa? Yaani anapewa shilingi 30,000 ili alipiwe 50,000. Huyo MC anayetangaza barabarani anayezunguka anapewa shilingi 20,000 au 30,000, ukamdai 50,000 eti kibali.
Tunaomba usafiri tukiwa kina mama, tumeshuka Mpemba kuja kufika hapa tumeibiwa kila kitu. Tunaomba magari yasifikie Mpemba, yatoke Mpemba mpaka Chipaka mpaka yanakoendelea, yayo yanatushusha. Watakushusha tena Chipaka, unageuka unawakuta waizi tena, wanakuibia vyote kuja kufika hapa mahali nyumbani. Kwa kweli tunateseka. Mimi muda huu nimetoka shambani, nimesema hata niwe ni shambani, wacha niende niongee. Nimekimbia ambavyo mnaniona nilivyo hivi, nimetoka shambani nikasema
Hapa na vijana ambayo mengine yako ndani ya uwezo wetu kuweza kuyafanyia kazi, mengine ni yale ambayo utayachukua na mengine utatupatia maelekezo ili tuweze kuyafanyia kazi. Kuna jambo hapa limezungumzwa sana la kuhusiana na stendi kwa ajili ya wananchi kushuka hapa kutoka kule Mpemba. Ni kweli stendi ya Mpemba kule iliko ni mbali, lakini mpango wa halmashauri kuiweka stendi kule kwa sababu Tunduma sasa imejaa, imepanuka. Kwa lazima katika mipango miji yetu tuwe na stendi za kimkakati, stendi ambazo zinaweza zikakidhi mahitaji yetu. Lakini hatuwezi kuacha wananchi wanakosa huduma bora za usafiri za kuweza kuteremka hapo, ukizingatia hapa ni soko. Halmashauri tayari imeshajenga stendi ya Chipaka na umetoka kunielekeza hapo kwamba hiyo stendi kwa sababu imekamilika tuifungue haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo mimi nakuahidi nimepokea maelekezo yako na niagize halmashauri waharakishe mchakato wa kuifungua ile stendi ili wananchi wapate fursa ya kuweza kuteremka hapa karibu. Lakini kuna masuala ambayo yameelekezwa kwa jeshi la polisi kuhusiana na vijana kwenye bajaji zao kuweza kukamatwa kwa sababu ya kuweka urembo ule wa zile taa za nyuma. Mheshimiwa Waziri, jambo hilo kwa sababu wa vijana wamesema tuzungumze ukweli. Ule urembo wa taa mwanga wake ni mkali sana hasa wakati wa usiku. Lakini hata urembo ambao unawekwa kwenye magari, jeshi la polisi tayari wameshapiga marufuku. Kuna watu walikuwa wanaweka zile taa mbele ya magari kule. Zile taa zinaleta madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo jeshi la polisi walipiga marufuku watu utumiaji wa urembo ule ambao una mwanga mkali ili usiweze kuathiri watu wengine watumiaji wa barabara. Kwa hiyo niwaombe tu vijana wenzangu wa bodaboda waweze kulielewa hilo. Lakini nimewaelewa kuhusiana na swala zima la kwenye checkpoint. Nimeulizia hapa, nimewaambia kuna fedha ambazo vijana bajaji wanatozwa kwa ajili ya kuweza si kuvuka kwenye hizo checkpoint kutokana na makosa kwenye bajaji. Kwa maana nyingine manake ni vitendo vya rushwa. Kamanda RPC yuko pale anafanya kazi nzuri sana. Niagize na tumepokea maelekezo yako. Mimi nitasimamia kuhakikisha kwamba vijana hawa hawanyanyaswi na jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Jambo hili tutalifanyia kali ili vijana wa bajaji ambao wamejiajiri kwenye bajaji, wamejiajiri kwenye bodaboda wasinyanyaswe. Lakini mimi pia nitaacha namba yangu kama ambavyo wewe Mheshimiwa Waziri umeacha namba yako. Yeyote ambaye anatozwa fedha ambazo ni kinyume na utaratibu, fedha hizo hazipaswi kutozwa, tupatieni taarifa ili tuweze kuchukua hatua. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya wananchi, hatuwezi kukubali maafisa wachache wanaweza kufanya vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na utaratibu. Na RPC atawaachia namba yake. Kama kuna askari yote atawanyanyasa, mtatoa taarifa. Lakini Mheshimiwa Waziri, nimalizie jambo la mwisho ambalo lilitokea siku ya tarehe 29. Vijana wenzangu wao wamesema tuwe wa kweli. Mimi nataka nizungumze ukweli. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama. Unapokuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama, manake una taarifa nyingi ambazo ya vitendo vinavyotokea katika mkoa wetu wa Songwe. Mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, kuna kijana hapa ameuliza kwamba serikali mna mpango gani wa kuweza kuwasaidia wale waliopata madhara ya kuchomewa soko lao hapa na sasa hivi wanakosa kufanya biashara. Pamoja na swali hilo kuwa ni la msingi, lakini swali lingine ambalo tunapaswa kujiuliza vijana, sisi vijana tuna mpango gani wa kudumisha na kulinda amani yetu endelevu ili tusiweze kupata madhara yaliyojitokeza siku ya tarehe 29. Kilichotokea siku ya tarehe 29, Mheshimiwa Waziri, wako vijana wakati wengine wanaendelea na zoezi la upigaji wa kura, liliibuka kundi la vijana wakaingia barabarani wakaanza kuchoma matairi. Wako wengine wakakimbilia kwenye ofisi za serikali za mitaa wakachoma ofisi za serikali za mitaa. Wako vijana wengine walikuwa wanakwenda kwenye nyumba za watu binafsi, wanawalazimisha watoke waende wakashiriki kwenda kufanya vurugu. Wako watu wanamiliki magari yao yalichomwa na baadhi ya vijana. Magari ya serikali yalichomwa na baadhi ya vijana. Mahakama yetu pale ya mwanzo kuna watu walikuwa na kesi zao pale mahakamani, lakini watu walikwenda wakachoma ile mahakama yetu. Lakini cha kusikitisha zaidi, nilikuja hapa Mheshimiwa Waziri kwenye hili soko kuja kuwatembelea kabla hili soko halijachomwa. Tulizungumza sana hapa vizuri, wakaomba mchango ambao walikuwa wamezungumza kwamba tuliwachangia milioni 1 hapa, bajaji tuliwachangia milioni 1, ingawa mwenyekiti wa bajaji hajasema kama tuliwachangia. Bodaboda nao tuliwachangia milioni 1 kwa ajili ya mahitaji ya furniture kwenye ofisi zao. Soko hili lilikuwa zuri sana.
Lakini vijana wakaja hapa wakachoma kwenye hili soko. Siku tuliokuja kuwatembelea hapa, kuna mama analia, anatoa machozi, alipata fedha za mkopo, tena ni mikopo yenyewe anakwenda kukopa kwenye taasisi ambazo zinatoa riba kubwa. Anauliza, nitapata wapi fedha mimi kwa ajili ya kuinuka na kulea vijana wangu? Lakini waliofanya hilo zoezi la uchomaji ni watu gani? Ni sisi vijana, au kuna mtu mwingine alitoka sehemu ya mbali kuja kuchoma? Ni sisi wenyewe. Hayo yote. Lakini baada ya kufanya uchambuzi, baada ya watu ambao waliokamatwa na kufanya uchunguzi wa kina, tulikuja kubaini kuna vijana wengi walishawishiwa waingie kwenda kufanya vurugu. Wako vijana walipewa fedha, waliokamatwa wakakiri kwamba sisi hatukufanya kwa makusudi yetu, tulishawishiwa kufanya vurugu, tumelipwa fedha. Wakawataja ule mtandao wote ambao walikuwa wamewataja, tuliwakamata. Wengine ni viongozi wa chama fulani cha siasa, sitaki kutaja hapa chama cha siasa, lakini wengine walioratibu zile vurugu ni viongozi wa chama fulani cha siasa, wakapanga njama hao viongozi wa chama fulani cha siasa, lakini walikuwa na vijana wengine walikwenda kupewa mafunzo ya namna ya kufanya zile vurugu walizozifanya. Vijana wakapewa mafunzo, wakaingia mtaani kufanya vurugu zile ambazo walizozifanya. Wako watu wengine ambao walikamatwa, walikuwa na silaha ambazo walikuwa wanatumia kuzuru watu wengine, lakini kupambana na vyombo vya ulinzi na usalama. Hao wote ni vijana waliofanya hayo mambo. Lakini ukiuliza kwa nini wamefanya vile, walidandia ajenda ambazo zingine sio za kwao, kwa sababu waliohamasisha ni viongozi wa kisiasa, walikuwa na ajenda zao za kisiasa, ajenda ambazo Mheshimiwa Waziri ukiangalia kimsingi Mheshimiwa Rais amezifanyia kazi kwa kiwango kikubwa sana. Wakati anaingia madarakani Mheshimiwa Rais alikuta watu hawafanyi mikutano ya kambi, ya mikutano ya hadhara, akaruhusu kwamba mikutano ya hadhara ni ruksa, fanyeni. Lakini kuna watu wengine walikuwa wanadai maandamano, Mheshimiwa Rais akaruhusu, waacheni wafanye maandamano, na polisi walikuwa wanawalinda. Lakini kulikuwa na watu wengine walikuwa nje ya nchi, Mheshimiwa Rais akawaambia rudini tuje kujenga nchi yetu, na walirudi kwa ajili ya kushiriki katika ujenzi wa nchi. Lakini akaunda falsafa ya R4 ya maridhiano, kujenga upya, ustahamilivu, lakini pamoja na mambo mengine, lengo ni kwamba kila Mtanzania aweze kushiriki kwenye ujenzi wa Tanzania. Vyama vingine vya siasa wakaunda ile tume ya maridhiano, vyama vingine wakakataa, lakini bado Mheshimiwa Rais alienda kuwasikiliza wao wenyewe peke yao. Lakini kwenye mabadiliko ya mchakato wa sheria hizi za uchaguzi, walikuwa wanasema wakurugenzi wasishiriki kwenye kusimamia uchaguzi. Mwaka huu mabadiliko ya sheria, wakurugenzi hawajashiriki kwenye kusimamia uchaguzi. Mgombea mmoja kusimama na kupita bila kupingwa ilifutwa, lazima apigiwe kura na wananchi. Lakini kwenye katiba mpya Mheshimiwa Rais akasema hatuwezi kubadili katiba ndani ya muda mfupi. Katiba mpya tutaibadili katika awamu yangu ya pili, na tayari alishatangaza kwamba ndani ya siku zake 100 mchakato wa katiba mpya utafanya nini? Utaanza. Hayo yote ameyafanya rais wetu kwa lengo la kujenga mustakabali bora wa kisiasa wa nchi yetu. Lakini ni mambo gani ambayo wanasiasa wanasema Mheshimiwa Rais hajatimiza? Hakuna ambalo hajatimiza, lakini wakatumia nafasi hiyo kushawishi vijana kufanya yale mambo ambayo wameyafanya. Hicho kilichotokea ndugu zangu, ndicho hicho kilichotokea. Vijana waliingia kwa kushawishiwa, walipewa fedha, na ndio maana Mheshimiwa Rais baada ya kupokea taarifa ya kina akasema wale vijana ambao waliingia bila kutambua waachiwe huru. Na katika mkoa wetu mchakato unaendelea, wako vijana wengine waliachiwa na wako vijana wengine uchambuzi unafanyika, maelekezo ya Mheshimiwa Rais yatatekelezwa. Lakini ombi langu na rai yangu kwa vijana, ametoka kuzungumza hapa kijana mmoja akasema nchi ni ya kwetu sote, hatuna NIDA mbili, tuna kitambulisho kimoja tu cha NIDA. Au kuna mtu hapa na vitambulisho viwili vya NIDA? Kuna mtu hapa na vitambulisho viwili vya NIDA? Wote sisi si wa Tanzania. Tanzania tukiharibu tunakwenda wapi? Tunduma hii tulipoiharibu tunaona madhara ambayo tunayoyapata. Soko hili tumechoma sisi wenyewe vijana. Kuna mtu mwingine amechoma, ni sisi wenyewe vijana. Kwa hiyo tunapoiharibu nchi yetu, maana yake tunaharibu mustakabali wa maisha yetu ya kesho na kesho kutwa. Kuna muhimu wa kuweza kuilinda vijana, kuweza kuilinda nchi yetu na kuweza kuilinda Tunduma yetu. Haya changamoto zingine hizi Mheshimiwa Waziri amesema, ndio maana Mheshimiwa Rais ameunda wizara hii na Mheshimiwa Waziri anakuja kwetu vijana kutusikiliza.
Yale ambayo yanazungumzika tunayazungumza kwa ajili ya kuweza kuyatatua. Na Mheshimiwa Waziri, haya mengine yote ambayo alizungumza, masuala ya ushiriki wa vijana kwenye kilimo. Juzi tulikuwa na mkutano wa wadau wa kilimo, wako vijana walikuja kwenye mkutano, walituambia nini wanachokihitaji. Tumejipanga kwa ajili ya kuweza kusimamia vijana, na maelekezo mengine Mheshimiwa Waziri tuko tayari kuyapokea kwa ajili ya kufanya kazi kuendana na kasi yako, kushughulikia changamoto zinazowakabili vijana ili tuweze kufikia ndoto, dhamira na maono ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta mageuzi juu ya kushughulikia changamoto zinazowakabili vijana. Na ndio maana sisi vijana ametuteua. Mimi mkuu wa mkoa kijana, Mheshimiwa Waziri ni kijana, mkuu wa wilaya pale ni kijana, mkurugenzi pale ni kijana, hakuna hata mmoja hapa ni mzee. Ametuteua vijana ili tuweze kuwafikia vijana na tuweze kutatua changamoto zetu.
Tuko hapa tupate suluhisho la changamoto zinazotukabili. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais amenituma kuifanya. Na kama mmoja wenu alivyosema hapa, mimi ningeweza kufika hapa, nikaenda kwa mkuu wa mkoa, akanipa ripoti, akanisomea muhtasari wa vikao, lakini ufanyaji kazi wangu ni kuja kule mliko ili nipate hali halisi. Haya mnayosema ndio hasa nataka kuyasikia. Kwa hiyo naomba mjipongeze sana kwa kusema yale ambayo tunapaswa kuyasikia pia. Sasa yako mambo machache ambayo naomba niyatolee ufafanuzi na mengine niyatolee maelekezo ili yafanyiwe kazi kwa ajili ya kutatua kero. Nilitangulia kusema dhamira Mheshimiwa Rais kuunda Wizara ya Maendeleo ya Vijana na akaiweka chini ya ofisi yake ni kwamba hataki kuona jambo lolote linalowahusu vijana linachelewa kutekelezwa. Jambo la kwanza ambalo nataka nilitoe kama maelekezo hapa, Umoja wa Bajaji wameeleza kwamba marejesho ambayo wanapewa kuyafanya kwa mwaka ni makubwa kuliko faida wanaoipata katika biashara zao. Wanalazimika kukopa takribani 90,000 kwa kila wiki ili waweze kupata hayo marejesho. Maelekezo yangu, uongozi wa halmashauri, mkuu wa mkoa utalisimamia hili. Umoja wa Bajaji mkutane kesho pamoja na viongozi, watawapa maelekezo, mujadiliane swala hili. Dhamira ya mikopo hii ni kuwatoa wananchi katika umaskini. Kama inawaingiza katika umaskini, maana yake hakuna tunachofanya, na Mheshimiwa Rais hatafurahi kusikia habari hiyo. Kwa hiyo tukae chini. Hata tukienda taasisi za kifedha kule benki, huwa tunapewa utaratibu wa namna ya kulipa kulingana na uwezo na tathmini iliyofanyika katika biashara. Ninajua ziko taratibu, najua ziko sheria, lakini najua pia hizo sheria na taratibu zilizowekwa tunaweza tukatumia hekima na busara ili tusiwatumbukize hao vijana wetu katika madeni makubwa zaidi. Tuko pamoja katika hilo. Kwa Umoja wa Bajaji naomba leo lisimamiwe. Liko swali limezungumzwa uhaba wa pesa iliyotolewa ya 7% iliyokuwa imewekwa kule NMB. Ni kwa sababu ya changamoto hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais anataka kutoa bilioni 200 kwa ajili ya kuongeza huo mfuko wa kuwasaidia wajasiriamali na wale wanaoanza biashara wanaitwa startup, wale ambao wanaanza biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo katika hiyo msio na shaka, na maana katika muda mfupi ujao, kwa sababu ni ahadi ya siku 100 za Mheshimiwa Rais, anataka kuongeza nguvu ya mtaji kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ule upungufu mliokuwa mnauona baada ya muda mfupi hamtauona tena. Na katika hili dhamira ya Mheshimiwa Rais sio mtu akikosa vigezo ndo aambiwa haiwezekani. Kazi ya serikali na wadau wake ni kuwawezesha wa vijana kutimiza vigezo ili wapate hizo pesa. Sio nawaambia haiwezekani afu nawaacha tu. Waambie ulichokosea ni hiki na hiki na hiki. Huyu mtaalamu hapa atakusaidia kufanya hiki ili aweze kuwa na sifa za kupata huo mkopo. Sio namwambia tu una sifa afu unamwacha. Sasa maana yake nini? Ndio maana unapata wale wale na haya malalamiko ambayo tunayapata hapa. Kwa kama mtu hana vigezo, tunao wataalamu walioajiriwa serikalini, wakae na watu ambao wana vigezo, wawaelekeze, wawafundishe, wawape wataalamu ili kama hawana sifa kesho wapate sifa za kupata hiyo mikopo. Kwa hiyo swali litafanywa kazi na mtaona na maelekezo yatakuja yatawafikia. Lakini liko swala ambalo nimelisikia pia kuhusiana na wamachinga, wanazungumza kuhusu ofisi yao, kuhusu choo chao kilichoungua kwenye vurugu. Nafikiri nimemsikia Mheshimiwa Rais amesema tarehe 9 Disemba hakutakuwa na sherehe za uhuru. Badala yake pesa zote ambazo tungefanya sherehe za uhuru hapa Songwe zielekezwe kurekebisha miundombinu iliyoathiriwa kule mwanzoni. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anajua hayo maelekezo tayari unayo na utayasimamia. Maeneo ambayo yameathirika yakiwemo maeneo ambayo umeyataja yatapangiwa bajeti na yarekebishwa. Lakini hapa naomba niseme jambo moja, ni hatari sana kuwa na soko lakini halina choo. Hilo ni jambo la hatari sana.
Ni hatari kiafya, lakini sio jambo sahihi. Katika vipaumbele, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la choo lisichelewe, lifanyiwe kazi haraka, irekebishwe, hata kama italazimika kupata cha muda mfupi, lakini hatuwezi tukawa na watu wengi ambao hawana choo. Hilo jambo nafikiri liko ndani ya uwezo wenu na mnaweza mkalifanya kazi kwa haraka, wakati tunaendelea na marekebisho mengine makubwa ambayo yapo pia. Lakini pia naomba niseme jambo lingine ambalo limegusiwa hapa pia kwamba kuna swala la wasanii limeguswa hapa kwamba pengine wanakuwa wapewe vipaumbele na vitu kama hivyo. Ukiangalia sera yetu ya vijana inagusia swala zima la ubunifu, inagusia swala zima la sanaa, inataka tuwawezeshe watu wetu. Kwa katika hili nafikiri ni jambo la kuzungumza. Wale kikundi cha uimbaji wa sanaa mukae na viongozi, mkuu wa wilaya ataongoza hilo zoezi. Kama tunavyofanya kwenye miradi mikubwa ya kiserikali, kuna kitu tunaita local content. Aturuhusu mfanyabiashara mkubwa aje katika nchi yetu alafu achukue watu wote kutoka nje waje kufanya kazi hapa. Haiwezekani hilo. Ndivyo hivyo hivyo katika halmashauri. Hatuwezi tukawa tunawathamini watu wa nje tu afu watu wa kwetu hapa hadharau. Hilo jambo haliwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo katika taratibu zitakazowekwa, sherehe zinazofanyika, majukumu yanayotolewa, lazima pia tukuze vipaji vya kwetu. Na mimi jambo hili nitafuatilia katika mwenge unaokuja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuone wasanii wetu pia wanaotoka hapa, mwenge ukija hapa pia waburudishe, na matukio makubwa ya kitaifa pia wapewe nafasi pia. Lakini pili, lingine nizungumze kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais pia ni kuboresha mazingira ya biashara zetu tunazofanya. Ziko changamoto nyingi ambazo umeeleza. Zingine ni za kikodi, zinahitajika mabadiliko ya kisheria. Ziko sheria za hapa, lakini ziko sheria za kitaifa. Naomba niwahakikishie kusudi la wizara hii na ziara hii tunayoifanya ni kuwasikia mambo mnayosema, ili tukayape kipaumbele na twende tukafanyie kazi. Katika wizara hii tunaongozwa na falsafa zifuatazo, falsafa kubwa tatu. Falsafa ya kwanza ni kasi katika kutatua masuala yanayohusu vijana. Kwa mtendaji ambaye atakuwa anachelewesha kutatua changamoto ya vijana au kuwahudumia vijana, hatuwezi kwenda naye sawa sawa. Vijana leo wana fursa, ukiichelewesha kesho fursa imepotea. Unaweza ukampa pesa lakini fursa haipo tena. Tunataka kasi katika kutatua changamoto zinazowahusu vijana, speed. Tukizungumza jambo lifanyiwe kazi kwa haraka. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, falsafa yetu ni kuwafikia vijana waliko. Hatutasubiri vijana mtufuate. Kama mimi ambavyo nimetoka wizarani nimekuja hapa kuwasikiliza. Viongozi wengine wote walioko ngazi ya mkoa, wilaya, kata, kila anayehusika, linapofika swala la vijana, sio vijana kuwafuata, ni viongozi kuwafuata vijana walipo, tutatue matatizo yetu kama hivi tunavyofanya. Ndicho tunachotaka kukifanya katika wizara hii. Lakini falsafa yetu ya tatu ni matumizi ya teknolojia. Sasa hivi tunaishi katika ulimwengu wa teknolojia, na sisi tunadhamiria katika wizara hii tutaunda mfumo ambao utawawezesha vijana kutoa taarifa kutokea ngazi ya chini, ili hata ukiwa hapa, mimi nikiwa kule wizarani, uweze kutumia simu yako kwa mfumo ambao tutawatengenezea, muweze kutoa taarifa ili tujue wale ambao wanazembea, wale ambao wanachelewesha masuala ya vijana, wale ambao mnasema wanataka rushwa, yatufikie kule, na mimi nitahakikisha tunafanyia kazi, na ambao watakuwa ni watendaji wazembe tuwashughulikie mara moja, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuinua vijana katika taifa hili. Vijana oye! Sasa napomalizia, naomba nitoe usia kama vijana wenzangu. Nilisema mwanzoni, kauli mbiu yetu katika ziara hii tunasema vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu. Hakuna jambo ambalo haliwezi kuzungumzika, ndugu zangu. Hakuna jambo ambalo haliwezi kuzungumzika. Chochote ambacho tunaona hakiko sawa, tukae chini tuzungumze. Nchi ni yetu, tukiharibu tunaharibu kesho yetu. Sisi kama vijana tuna kesho kubwa zaidi kuliko watu waliotangulia. Tujenge taifa letu na kwa ajili pia ya watoto wetu wanaokuja. Kama kuna jambo unaona halijafanyiwa kazi, nimesema tutatoa utaratibu, vijana mtatoa taarifa, zitafanyiwa kazi na aliyezembea atachukuliwa hatua na kila jambo litafanyika. Niwaombe tudumishe amani yetu, tudumishe utulivu wetu, tudumishe umoja wetu. Nimezungumzia yaliyotokea tarehe 29. Hakuna ambaye anapenda kujirudia mambo hayo. Hakuna hata mmoja. Tunatamani asijirudie tena kwa sababu tumeona madhara yake jinsi yalivyo makubwa katika maisha yetu. Hatutamani jambo hilo litokee tena. Na ili lisitokee, sisi wote kwa dhamira moja tukusudie kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Vijana oye! Vijana tuyajenge! Vijana tuyajenge! Sasa naomba tusimame wote tumalizie.
Jambo hili tu Mungu ametubariki ni wimbo wetu wa taifa. Wimbo wetu wa taifa ule ni maombi kwa Mwenyezi Mungu ukiusikiliza vizuri. Naomba tuimbe wimbo wa taifa kama ishara ya kumwomba Mwenyezi Mungu alibariki taifa letu, na sisi tuonyeshe uzalendo wetu kwa taifa letu kwamba tuko tayari kujenga taifa letu. Tuko pamoja kuimba wimbo wa taifa pamoja? Tunauimba kama maombi kwa Mwenyezi Mungu, hatuimbi kama sehemu ya sherehe au mkutano.
Wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Makofi, makofi, makofi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.